Kihaini, wallahi hatusimami, tutapigana kuliko Korea.
Mlezi wa jumuiya ya wanawake sawia, Bi Khadija twamjua, mama hongera pokea.
Kwa kweli uko imara, ni mama mwenye busara. Bi Khadija unang'ara, Mungu takuzidishia.
Mwenyekiti wa jumuiya ya Nyipa twajivunia, Bi Nadhra katulia, yuko sawa twambia.
Pia na katibu wetu Birukia mama yetu, pokea pongezi zetu mama, twakufyagilia.
Pia na mshika fedha Bitime umependeza, hebu njoo hapa kwanza mama yetu Maridha.
Ni mwana Juma kipenzi, jimboni wetu mlezi, mama yetu twamuenzi, naye atusaidia.
Pia kamati tendaji ya jimbo yajitahidi kuwaita yatubidi ili mupate wajua.
Wa kwanza da Mariamu dada shenu muhimu, dajina na da Saumu muje mukishangilia.
Pia na dada Zuena njoo na da Fatuma, mwana Hamisi siwe nyuma, muje hapa kwa pamoja.
Pia na dada Mafunda njoo hapa ukitamba, mgeni nawe sambamba na dasha fuatia.
Na kwenye yetu wilaya ya Magharibi sawia, tuna mwenyekiti poa Bizena tunamjua.
Tunalo jembe la maana tishio likisimama, si mwingine Bi Hasina katibu katimilia.
Pia twafagilia wajumbe wote wilaya, njooni kwa pamoja tena mukishangilia.
Hatujasahau pia shukurani kuwapatia wote waliochangia, asante twawaambia.
Kimena tuchangamke jumuiya wanawake, katu tusijibweteke mambo yakaja kuvya.
Busara ndo zitumike, safari yetu tufike, malengo tuhitimishe tuliyoyakusudia.
Hapa tunatie tama utazitia hatima, tumuombe Maulana apate tusaidia.
Ya Rabbi Mola Kahari, tuna kuomba jabari, mshikamano mzuri uzidi kuendelea.
Utupe baraka Mola, pia yako maghfira, na mwakani inshallah ushindi kuchukua.
Na sisi tulosimama utezi tuliosoma, majina yetu twasema mupate kuyasikia.
Jina langu Muadhamu, Rayana munifahamu.
Nami Amina Kasimu mtoto mashallah.
Kwaherini.
Kwaherini, kwaherini, twaondoka jukwani, tunaomba samahani kwa tulipowakosea.
Haki sawa kwa nani? Hebu tuwapigeni makofi kidogo wasoma utenzi. Nafikiri wametufurahisha vya kutosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa inafuata risala ya jumuiya ya wanawake. Msoma risala tafadhali.
Haki! Wanawake mpo! Jimbo la Mfenesini ngangari! Wanawake ngangari! Zanzibar! Zanzibar! Ngapi? Ngapi? Asanteni. Ngapi? Ngapi? Risala maalum ya wanawake jimbo la Mfenesini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu wa CUF, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui. Awali ya yote ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeturuzuku tunu ya uhai na ambaye hadi sasa anaendelea kuturuzuku neema mbalimbali tunazozitumia katika uhai wetu. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho aliyeletwa kwetu kwa huruma na amani kwa walimwengu wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo la Mfenesini ni miongoni mwa majimbo makongwe kichama yaliyoanzishwa mapema baada ya chama chetu kupata usajili wa kudumu. Kwa muda mrefu, wanawake wa jimbo hili wamekosa chombo madhubuti cha kusimamia umoja wao kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kukosa watu wenye dhamira ya kweli ya kuwaweka pamoja kwa maendeleo ya chama na wanachama wa CUF, mpishano wa mawazo na kukosa elimu sahihi ya kujenga ustawi bora wa jamii, pamoja na kukosa nyenzo muhimu za kufanyia kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni hivi karibuni tu jumuiya ya wanawake jimbo la Mfenesini ilipokea mjumbe kutoka jumuiya ya wanawake wilaya ya Magharibi, ikiwa ni sehemu ya ustawi wa jamii wa wanawake na majimbo yaliyomo ndani ya wilaya ya Magharibi. Baada ya kuona umahiri na uwezo wa mgeni huyo, jumuiya yetu iliamua kutanua wigo na kutafuta mwanachama mwenye uoni zaidi aje kusaidia kujenga hamasa za wanawake kuelekea chaguzi zijazo ndani ya mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya ya wanawake jimbo ilimteua Mheshimiwa Khadija Salim Ali kuwa mlezi wa jumuiya hiyo baada ya kuona bidii yake katika kazi ya kuimarisha na kukisaidia chama kwa hali na mali. Jambo hili liliwasilishwa kwenye kikao cha kamati ya tendaji ya chama na kupata baraza za kamati hiyo kwa kuungwa mkono na 99% ya wajumbe waliohudhuria kwenye kikao hicho. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jimbo hili chama chetu kimeshiriki chaguzi zote tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992. Licha ya chama chetu kuungwa mkono na wakaazi wengi wa CCM wa jimbo hili, CCM wamekuwa wakijichukulia ushindi unaotokana na hila mbalimbali zikiwemo wizi wa kura na matumizi ya nguvu kupitia vyombo vya dola. Hayo tayari tumeyafahamu na tumejipanga kupambana nayo kiume. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuahidi kuanzia sasa kuibiwa kura itakuwa ni historia tu. Tuko macho na wala hatutolala. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mashirikiano na mlezi wetu, jumuiya ya wanawake jimboni hapa imeweza: Namba 1, kuanzisha harakati mpya za kufufua shughuli za jumuiya na uhai Wa chama katika kadhaa ya jimbo hili. Namba 2, kukusanya makundi ya wanawake na kuyaweka tayari kukiletea chama ushindi kwenye chaguzi zijazo. Namba 3, kutayarisha miradi midogo midogo ya kiuchumi. Namba 4, kufungua ofisi ya wanawake jimbo la Mfenesini. Namba 5, kukisaidia chama kujenga hamasa mpya kwa wanachama wake hata wale waliokata tamaa. Na namba 6, kukusanya wanachama wapya na kadhalika. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto zinazotukabili ni pamoja na ukosefu wa nyenzo muhimu za kufanyia kazi kama vile: namba 1, mafunzo ya kitaalamu. Namba 2, usafiri wa uhakika. Namba 3, samani za ofisini. Namba 4, kompyuta. Namba 5, fotokopi, na namba 6, vifaa vya michezo na kadhalika. Shukrani. Tunatoa shukrani za dhati kwa wote waliochangia kwa namna yoyote ile kufanikisha shughuli hii, wakiwemo waliochangia mawazo, nguvu, vifaa na fedha taslimu. Bila ya wao tusingeweza kufanikisha kwa urahisi. Tunawaambia asanteni sana. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kuanzishwa kwa chama chetu ni kuhakikisha chama kimeshika hatamu za madaraka na kuiongoza nchi kupitia chaguzi. Sisi wanawake wa jimbo hili tunaona nafasi ya kufikia lengo ipo. Kinachohitajika ni mashirikiano ya wadau wote wa chama kwa lengo la kujenga nguvu madhubuti zitakazoleta ushindi wa kweli. Haki! Haki sawa kwa nani? Asotaka haki! Jimbo la Mfenesini mpo? Asanteni.
Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Jaji wa kweli Manani, hakimu wa kweli.
Haki! Haki sawa kwa nani? Na wasiotaka haki? Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kitendo kitakachofuata sasa hivi ni kumkabidhi zawadi mtoto mlemavu ya kigari, ambayo kazi hii Mheshimiwa mgeni rasmi utaifanya wewe na ambaye aliyetoa hicho kigari Mheshimiwa Bi Hadija Salmu Ali, ili kuweza kumkabidhi hicho kigari.
Zanzibar, Zanzibar. Jaji wa kweli Manani, hakimu wa kweli Manani, hakuna mwingine hapa duniani, hakuna mwingine hapa duniani. Jaji wa kweli Manani, hakimu wa kweli Manani, hakuna mwingine hapa duniani, hakuna mwingine hapa duniani. Toka 64 tulipopindua, mkoloni mweusi ametuvamia, na haki zetu nyingi ameshachukua, kila tukidai anang'ang'ania. Kuwa mgeni wa Zanzibaria,
Hataki joto.
kulikuwa kuwa mgeni wa Zanzibaria, tutafuteni pa kupumua.
Baba, mvalishe joto hataki Sasa mpe mkono shukrani.
Wanadai wake na madhalimu wa nchi yetu, hakimu ni wewe.
Mpe mkono tu. Mzee huyo
Jaji wa kweli Manani, hakimu wa kweli Manani, hakuna mwingine hapa duniani, hakuna mwingine hapa duniani. Jaji wa kweli Manani, hakimu wa kweli Manani, hakuna mwingine hapa duniani, hakuna mwingine hapa duniani.
Haki! Haki sawa kwa nani? Mtoto kigari, inshallah wote tuliofika hapa tumtakieni dua ili aweze kukiendesha kigari chake kwa salama na amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kitendo kinachofuata ni Mheshimiwa mwenyekiti wa wanawake.
Hakimu wa kweli Manani, hakuna mwingine hapa duniani, hakuna mwingine hapa duniani. Toka 64 Tulipopindua mkoloni mweusi ametuvamia na
Haki! Haki! Wanawake ngangari! Wanawake ngangari! Chadema! Chadema! Peoples! People! Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Ahmed Nasr Mazrui, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Zoni, waheshimiwa wajumbe wa baraza, wajumbe wa majimbo yote kuanzia wenye viti hadi kamati tendaji ya Salamu Aleikum. Waheshimiwa mabibi na mabwana, leo sina mengi, lakini leo katika jimbo la Mfenesini ni historia ya pekee ya wanawake katika uzinduzi wa ofisi yao iliyopo hapo Chuini. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa mabibi na mabwana, kawaida ya mwanamke anapokuwa kafikwa na mambo basi hujifunga mkaja kwanza, manake ni kuonesha dalili kwamba niko tayari kuvumilia chochote kijacho. Kwa hiyo waheshimiwa na mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake wa jimbo la Mfenesini tayari tushajifunga kibwebwe na tumevaa raba, tumekaza kisawasawa ili kuweza kulipatia ushindi mwaka huu. Waheshimiwa, sisi wanawake tuko tayari kulilinda jimbo letu na kulinda kura zetu. Vijana mtakaa nyuma yetu, wanaume mtakaa nyuma, wanawake tutakuwa mbele mpaka tuhakikishe jimbo tayari tunatangaziwa. Wanawake mko tayari? Wanawake mko tayari? Tunamhakikishia vipi Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, jimbo tunalichukua hatulichukui? Tunawaambia CCM mujiandae, tuko tayari. Kauli mbiu katika mwaka huu ya wanawake, uvumilivu mwisho, uvumilivu mwisho. Na mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kauli mbiu hii isiwe ni ya jimbo la Mfenesini, hii iwe ni kauli mbiu ya chama chetu mwaka huu, kwamba uvumilivu mwisho. Tuko tayari. Asanteni. Mimi sina mengi, ila na niko tayari kumkaribisha mwenyekiti wa zoni naye aweze kukusalimieni. Asanteni.
Haki, haki, haki sawa kwa nani? Nafikiri mmemsikia mama yuko ngangari, yuko tayari kwa lolote, atalilinda jimbo la Mfenesini. Waheshimiwa, leo katika mkutano huu tunao wenzetu wa UKAWA, viongozi wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hivyo kwa wakati huu waheshimiwa, atakuja mheshimiwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi Taifa, Dr. Janet Fusi. Yeye leo atakuja kumwaga fusi hapa, ni kamanda wa Chadema. People! People! Mheshimiwa, karibu mheshimiwa.
Wameificha wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na kiti chetu, baada ya muungano iko wapi sarafu yetu? Hizi ni salamu zako wewe Jaji Warioba, 60% Zanzibar tulitaka mkataba na ile rasimu yako ya.
Haki! UKAWA! Peoples! Nimefurahi na asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu CUF Zanzibar, waheshimiwa wageni rasmi, Mheshimiwa Mlezi wa Baraza la Wanawake
Waheshimiwa wote wa meza kuu, waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Leo nimefurahi sana na ni siku ya historia kwa chama chetu cha Chadema. Na kilichonifanya nifurahi ni kwamba nimeweza kusimama katika jukwaa la CUF na kuweza kutangaza sera muhimu za UKAWA. Pia nimefurahishwa sana na vijana wetu waliokuwa wanatuasa wanasema tusiuze nchi yetu. Watoto tunawaambia Zanzibar haiuzwi,